Huyu ni kocha anapatikana Mabibo Gym. Kuna makocha hapa wa kutosha, kuna walimu wa kutosha mtazamaji, na usikutane na mtu njiani ukamchokoza ukajifanya kibaka. Hebu muone baba huyu. Baba, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 58.
Hem, tazama hiyo ngumi, mtazamaji, unaiweza hiyo? Usimchokoze mtu njiani utakula za uso. Yes, unampa za uso au za kifua.
Popote pale unaweza kupiga kifua, shingo, chembe, taya, popote unapiga.
Haya, panyarodi akija hakugusi.
Hamna matatizo. Hamna matatizo.
Unapenda kuambia nini vijana wanaokutazama wanaotamani kujiingiza kwenye ubondia?
Nachopenda kuwaeleza kwamba mchezo sio kwamba unapojifundisha ukabe watu, upige watu. Mchezo ni kwa ajili ya mwenyewe kujitengenezea afya yako, na Mungu akikujalia pengine maendeleo ya baadaye, unaweza kupata maendeleo kupitia michezo.
Kumbe kuna wengine wanajifunza wanajiingiza kwenye makundi mabaya.
Wengi sana, wengi na tunawajua wengi sana.
Kwa hiyo mnafanyaje kama mnawajua?
Sisi tunachokifanya kama bondia, tukishamuona anaelekea uelekeo huo, tunamtenga. Tunamtenga, yeye mwenyewe atajua huko mbele atakakoelekea, yatakayomtokea mwenyewe ataelewa, lakini tunamtenga.
Hivi mabondia wanakunywa pombe? Na akinywa pombe anaweza kucheza?
Mabondia wengi wa Tanzania, kwanza hata hizi mechi unazoziona, wengi wengi lazima kwanza wanywe kidogo, wenyewe wanasema wana boost, lakini sio vizuri. Unapokunywa lazima kuna kitu utakuwa unapoteza.
Na unapenda kuambia nini wanaokunywa?
Napenda kuambia kwamba hivyo vitu waache, kwa sababu kwanza hata afya zao zinadhoofu, kuna vitu wanapoteza kwenye nguvu na nini.
Na mapromota unawaambia nini kuhusiana na uwanja wenu wa Mabibo Gym?
Mapromota, mimi nachowaambia mapromota, huu uwanja sisi, kwa sababu ndio viwanja vingi vya Tanzania vipo, hali yetu ndio hii, viwanja vingi tu, hata mabondia wakubwa viwanja vao sio vizuri. Nachopenda kuambia kwamba mapromota wasiangalie jina la jimu. Mabondia wengi wako mitaani na wazuri kuliko wao. Na ndugu mtangazaji, nikujulishe kitu kwamba mabondia wengi wakubwa wakubwa ni waoga, wanaogopa mabondia wengi wanaotoka katika majimu madogo madogo, wanawaogopa sana.
Wanajua huku kuna zoezi la kutosha.
Kwa sababu huku kuna mabondia wengi ambao wana vipaji, kwa sababu sisi jimu yetu tushacheza amacha karibuni miaka inaweza kufika hata 15.
Kweli?
Sasa mabondia wangu mimi wengi wameanza chini, wameanzia amacha mpaka sasa tumeona amacha ina mambo kidogo imenanio imeshuka, ndio tumeingia kwenye pro.
Imeshuka.
Na mabondia wangu wengi washacheza cheza kwenye pro na tushashinda sana.
Aha. Kwa hiyo bado unaendelea kualika mapromota wawatembelee.
Wengi tu. Mimi mapromota wanakuja, lakini naomba waje zaidi. Kama kina Semonyo, kina nani wanakuja wanachukua mabondia wangu wanacheza. Na tushawapiga mabondia wakubwa wakubwa, au mabondia wakubwa wakubwa unawajua wewe wengine tushawapiga sana. Na kuhusu mabondia wangu kwa mfano,
Kwa hiyo unawaambia wasiogope.
yani wanaogopa wao, sio sisi. Wao ndio wanaogopa. Sisi hatuogopi, sisi tunataka tupigane. Yani mimi si bondia yoyote yule, mradi awe na uzito usawa wa bondia wangu. Yani mimi sisi hatuogopi, wao ndio wanaogopa.
Na unapenda kuwaambia nini?
Natupenda kuambia kwa kikubwa ni promoter, kwa sababu promoter ndo akija sisi akitutafutia bondia sisi tunacheza naye bondia yoyote yoyote yule.
Hata Mandonga.
Sasa Mandonga bado, Mandonga novice useme kapata bahati tu ya jina, kuwa na jina kubwa, lakini bado hajafikia standard ya ngumi. Pengine mabondia tunawataka sisi kama hao kina Mfaume Mfaume, kina nani Twa Kiduku, wale ndo mabondia kidogo wakubwa, kina Mwakinyo, sio Mandonga.
Mwakinyo.
Mandonga bado. Bado.
Na viwanja vya ngumi huwa hakuna nyasi chini.
Kiwanja cha ngumi nyasi zipo, vingine havina nyasi.
Eha.
Ndio viwanja vyetu, si nilikwambia viwanja vyetu ndio vilivyo.
Aha. Sio kwamba hamruhusiwi kuweka nyasi.
Nyasi inaruhusiwa.
Aha.
Uwanja ngumi nyasi inaruhusiwa. Lakini ndio viwanja vyetu, hatuna sema kufanya mazoezi. Sasa tunaamua popote pale tukiona Kidogo hapa panatosheleza kufanya mazoezi, tunafanya mazoezi. Tatizo kubwa viwanja vya kufanya mazoezi.
Na wadhamini wenu wakubwa ni kina nani?
Sisi wadhamini wetu, sisi hatuna wadhamini. Wadhamini wetu sisi ni sisi wenyewe tunafanya, tunajibana kwenye michango, ndo tunanunua gloves, tunanunua bagi, tunanunua padi.
Aha.
Isipokuwa na wadhamini wetu kidogo wanaotusaidia, ndo tukimpata promoter mkubwa kidogo tunapata hela, na ingine tuna kwa mfano kama pambano kidogo litakuwa na hela kidogo nzuri, tunachota kidogo pengine 50,000, 20,000, 30,000 tunaongeza katika mtaji wetu, tunanunua vifaa. Hatuna njia nyingine ya kupata vifaa, ni hivyo.
Na vifaa vyenu ni nini hasa?
Vifaa vyetu, vifaa vya ngumi vingi, vifaa vya klabu inavyotakiwa. Inatakiwa uwe na bagi au mabagi ukiwa nayo mawili matatu yanatosha, padi, gloves.
Ukisema padi unamaanisha nini?
Nikisema padi ile unaovaa kwenye mkono na unampigisha bondia kama ile pale unaoiona ile aloishika yule.
Ile pale. Ngoja nikusogezee mtazamaji. Ile pale.
Oya, kuja kuangalia padi wewe.
Zile hizo hapo walizovaa mkononi.
Moja.
Ehe, hizo hapo ndio anazosema mwalimu.
Moja. Moja. Twende.
Zile ndo padi.
Kwa hiyo nyewe mnazo hizo tu hapo.
Sisi tunazo kwa sababu leo kidogo kama tumestukizwa. Tulikuja katika mazoezi ya kawaida, hatukuja katika mazoezi ya interview.
Aha. Aha. Nashukuru sana.
Aha.
Mwalimu, mazoezi yanaendaje hapa?
Mimi nafikiri mazoezi yanaendelea vizuri kama unavyoyaona, watu wanauomu hapo, wanatafuta upepo, wanatafuta nguvu ili kuweza kujiandaa na mechi zao, na wengine unajua kama hivyo nyuu kama wamekuja ndio tunaanza kuwaleta katika ulimwengu wa ngumi.
Hawa wadogo mnaowapokea inakuwaje?
Bondia anapokelewa kama anavyokuja kujisajili katika gym, kwa sababu gym inatambulika na usajili. Kwa hiyo bondia akifika hapa anasajiliwa, yeye anaulizwa kuna maswali ya kimchezo kwamba amekuja kujifunza akiwa anataka nini. Anataka kucheza, anatafuta appetite ya kula ama anataka michezo mingine ya ajabu, kwa sababu gym inapokea mtu ambaye unajua ngumi ni mchezo ambao una mchezo tuseme kama wa kipesa, biashara. Kwa sisi tunaangalia boxer anataka nini au amekuja kwa madhumuni gani.
Na hajawahi kuzimia mtu, maana nimeona mazoezi hapa makali mwalimu.
Hapana, hajawahi kuzimia, ila kizunguzungu nini, basi anapumzishwa pembeni, anatulia, alafu baadaye anaweza karudia tena.
Na maji anakunywa hapo hapo ama anatulia kwanza?
Hapana, atulie kwanza.
Kwa hiyo maji yamruhusu kunywa.
Atulie kwanza, sababu unapokuwa wa moto sana huwezi kuweka maji hapo hapo kiafya.
Aha. Na una wito gani basi kwa mapromota yamkini wanakutazama wakati huu?
Mabibo Boxing Gym mapromota wanakaribishwa kwa sababu ni mchezo wa kipesa, ni biashara. Promota kama anakuja, anaongea na boxer, wao wenyewe wanamalizana. Sisi kazi yetu ni kumwandaa boxer, kumleta katika ufiti kwa ajili ya mechi.
Na maandalizi yakoje kuelekea kwenye mechi mwishoni mwa mwezi huu wa pili, pengine na watatu?
Wapo maboksa wenye mechi hapa. Wapo maboksa wenye mechi tunawaandaa. Lakini leo kama umekuja umeona umestukiza, gym kidogo leo naona watu wamebanwa kidogo, si unajua utafutaji wa riziki na nini na vile hapa, kwa sababu bado hawajaweza kuishi kwa ajili ya ngumi tu. Na ndio maana umekuja umeona kidogo kuna mapungufu kidogo, watu basi wamebanwa kidogo.
Changamoto kubwa ni ipi katika gym yako mwalimu?
Changamoto zipo kweli, kuna vifaa lakini bado havijaweza kusema kama unavyoona. Hii ni bado tunasema tuko loko. Sio ile standard, kwa sababu tungekuwa standard ungetukuta tuko ndani kuna kila kitu. Lakini kwa sababu umetukuta tuko kwenye mchanga, tuko kwenye hivi zana loko nyingi, umeona? Ndio maana unaona tuko hivi, bado hatujafika kwenye ile standard kabisa kusema tuko kwenye quality.
Na wewe ngumi unarusha?
Ya kidogo kidogo, kwa sababu si unajua
Na ngumi yako inaitwaje?
mimi sina ngumi, mimi sina ngumi ya namna gani.
Haina jina.
Hapa ngumi zipo kwa ajili zile ambazo zilitoka zimeletwa basi au zinajulikana, hii inajulikana.
Maana kuna watu wana mbwembwe, kila ngumi yake ina jina. Hebu tuone kidogo na wewe ngumi yako ikoje mwalimu?
Huyo mbwembwe anaipa jina tu, lakini ngumi zile zile. Kama anasema oh ngumi jisu gunyo sijui nini, hamna hiyo ngumi.
Zile Hebu tuone ya kwako sasa.
Hayo majina tu. Ah, mimi siwezi.
Kumbe unafundisha tu ngumi uwezi.
Mimi siwezi kusema oh ngumi inaitwa hivi, hapana.
Hebu tuone ngumi yako sasa ukirusha.
Yaani mimi boxer kama narusha ngumi basi nasema napiga shadow box. Kinikuta napiga shadow box basi nitapiga shadow box ngumi aina mbalimbali kama vile nafanya nani. Lakini siwezi kusema hii ngumi hivi, ngumi hivi, hapana.
Basi hebu tuone. Unaiweza hiyo mtazamaji? Kwa hiyo Mandonga ukija hapa nao utapata hiyo ngumi moja. Mwalimu, asante sana kwa ushirikiano. Basi mtazamaji, nikupeleke pia utazame ile pale. Sasa ile ni kwamba wako kwenye mazoezi ama wako
Karibu. Wanatengeneza ngumi moja moja. Kwa sababu boxer anapiga shadow box, anapiga pad, anapiga bagi. Kwa hiyo sometimes unasema hii ni pad technique, kwamba unamtengeneza boxer apige ngumi unavyotaka wewe, panchi moja moja.
Na aha. Na huku mnapokea watoto wa kike,
Kama anakuwepo anapenda mchezo anakaribishwa tu. Mchezo ni kuupenda.
lakini hapa hakuna mwanamke na hamjawahi kupata bondia wa kike.
Hapa hakuna. Walishakuwepo lakini wameacha.
Wameogopa. Haya,
Unajua hii wali moto mchuzi moto.
hapa mtazamaji unaambiwa wali moto mchuzi moto. Tazama pale, wali moto mchuzi moto kama vile.
Target. Up.
Na wanaposema target anamaanisha nini?
Yaani upige sehemu anapotaka.
Aha.
Piga target, maanake pale panapotakiwa piga. Mwalimu anapokuonyesha piga pale pale.
Aha.
Kwa hiyo inamsaidia boxer anapokuwa anacheza na mwenzie kwamba akiamua anapiga hapa basi apige pale pale. Ukiamua unapiga hapa piga pale pale.
Aha.
So unapiga unakosa target.
Up.
Haya, mtazamaji, nikurudishe tena pale utazame. So unapiga piga tu ngumi ovyo. Ngumi zina utaratibu ndio kama vile.
Angalia. Up. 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 Bado.
Na mabondia wapo wa kutosha hapa ni Mabibo.
Sio ingie ndani.
Wengi sana leo tu kwa sababu umekuja. Ungekuja kama umepiga simu siku ungeandaa ungepata wengi sana.
Nani? Up. Up. Unazunguka sana. Unafanya sana huku wapi?
Popoe.
Unapopoa.